Long time. I trusted you with my life. I trusted you with my kid's life. Na ndio hiyo umeruin. You have tampered with it. Ulifanyia mtoto nini?
Sijamfanyia kitu by the way. Hakuna kitu chochote nimefanya.
Ulifanyia mtoto nini? Ulifanyia mtoto nini?
Please nakuomba twende.
Kama mnauzanga hadi maiti.
Sikia, si Brian anamwambia but si wewe unafanya kazi huko, si ni kama atakulipa na mshahara. Huyu dema akamjibu, nani alikwambia mimi nafanya kazi huko? Mimi Baraza huwa ananiita deal kama hizo zikitokea. Mimi si mfanyikazi wake na huwa sifanyi kazi hapo.
Sikia sasa, sikia sasa.
Mimi ni biashara, mimi hukua. Kwani unasahau kazi yetu? Mimi
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Ladies and gentlemen, moja nimekaa hivi nikaona hakuna haja ya kufika studio. Tunaona tukifika studio maybe inaweza kuwa tunaenda tuna run out of time.
Time.
You understand? That's why nimeamua huyu hataki tusumbuane sana, tumalizane na yeye hapa hapa. Akisumbua amaliziwe hapa, mambo ya apewe yake, sisi tuendelee. You understand guys? So unajua bado hata sijakujua jina na sijui unaitwa nani. Sijui jina lako na sijui unaitwa nani. Na hiyo kiburi umekuwa nayo usijaribu kuniletea. Na nisikiza madam, usijaribu kuniletea kiburi, juu utakula makofi hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Sharon.
Sharon. Sharon, uhusiano gani kubwa uko na wewe kati yako na pasta na Dr. Baraza?
Si nimekuambia tunafanyanga kazi huko.
Huo mtoto mlimchukua mlimpeleka wapi?
Mtoto mgani? Mimi sijui maneno ya mtoto mahali. Mi nafanyanga kazi na narudi kwa nyumba.
Sharon, huo mtoto mlimchukua mkampeleka wapi?
Unajua ataongea.
Mtoto mgani?
Unajua huwezi shikwa tu, the tracker cannot just point at you with no reason. Hebu ongea ukweli tafadhali.
Hiyo ni kaa tu mko na maneno yenyu.
Maneno yetu gani?
Mko na maneno yenyu. Juu mi sijui maneno ya mtoto.
Hiyo maneno unasema tuko na yetu. Hiyo ndio tunataka kuona.
Sijui maneno ya mtoto mimi.
Wewe unafikiria mbona umeshikwa? Mbona umekujuliwa? Wamekukujia?
Sijui tu mnataka maneno mingi.
Mbona hatujaenda kwa mwingine?
Mnataka niongee kitu sijui. Mnataka niongee kitu sijui kwa nini?
Hiyo utaongea. Hiyo hujui na unajua utatuambia.
Sasa niwaambie nini?
Wewe unajua nini? Wewe unajua nini?
Mi hakuna kitu najua. Mi najua tu naendanga huko kwa hiyo hospitali nafanya kazi yangu na ni hivyo. Sijui maneno ingine. Na hamfai kuanza kunishika bila, mbona mnanishikia kwa barabara? Nimewafanyia nini?
Hiyo ni swali pia unafaa kujiuliza. Mbona tujashika mwingine hao
Mbona
Na ni wewe.
wengine ni wewe tu?
Sasa mi hapo na pia nyinyi mtafaa kunijibu. Juu siwezi enda hiyo police station kama mjanipatia explanation.
Sasa unajua utaenda by force.
Siendi mahali.
Hiyo nayo utaenda na tusibishane na wewe.
Basi twendeni nitaongelelea huko.
Hebu nisaidie simu yake aniwekee password.
Madam, siongee tu.
Password naweka ya nini? Simu yangu ni personal. Na kuwekea nini password?
Weka password kwa simu.
Siweki.
Weki.
Weka password kwa simu.
Siweki, simu yangu ni personal.
Utaweka ama uweki?
Na mtashinda mkini kama mnataka ati niweke.
Clyde, siwaambie huyu mtu ni mtoto wako. Ako in bad condition.
Sasa mimi nitajua aje?
Mbona umchukue huo mtoto mwenye mlichukua ni wa huyu? Si ni wewe ulipea access ukasema CCTV zizimwe?
Mtoto wa nani? Mi sijui.
Si ni wewe ulikuwa unaongea na Baraza?
Mimi
Si mlikuwa mnaongea na Baraza?
hakuna maneno kama hiyo.
Mbona namba yako imepatikana kwa simu yake?
Kwa na ya Baraza.
Si mimi ni rafiki yake. Na huko ndo nafanyanga kazi.
Aya. Mbona mlikuwa mnaongea CCTV zimwe, mshafika mission inafanyika haraka haraka?
Mi sasa hiyo hapo sijui.
Unajua utaongea?
Hiyo mnataka kuniekelea.
Unajua utaongea?
Kweli unaniforce kuongea?
Kuongea utaongea.
Unaniforce kuongea?
I will force you.
Kama utaongea kwa amani, tutakuforce.
Hey.
Na wewe unajua tunaweza kuforce kuongea.
Ongei.
Madam, you are just sounding like a
Like what?
like sijui wewe ni gaidi.
Na usijaribu ukae kama unataka kuongea vibaya.
Kwani utanifanyia nini?
Huu ni kichwa ngumu na hiyo kichwa ngumu yake itaisha.
Madam, hujui una deal na kina nani? Na saa hii the life penye nimefika mimi saa hii,
We are here dealing with a serious case. No?
I don't see like sympathizing with anybody.
Pia mi niko na rights za kujua kwa nini mnanishika.
Right.
Mi mtoto ya nini?
Tumekushika kwa sababu ndio venye uko na wako pia huyu anataka wake.
Mtoto na mi niko na wangu.
Pia mi nataka wangu juu wangu amepotea na imesemekana due to the Okay, tajua kumbe.
Sasa si aende aulize huko. Aende ukaulize huko.
Hebu weka password kwa hiyo simu.
Ongea, najua ataongea.
Siweki kitu.
Tuweke password.
Weka password.
Siweki.
Weka password hapa.
Siweki.
Unajua ya mwisho utaweka na ukiwa na unalia.
Amesema anaitwa nani? Amesema anaitwa nani?
Anaitwa Sharon.
Sharon, weka password.
Sharon, usiweke password tafadhali.
Weka password. Tutakosana na wewe vibaya sana.
Juu hapa uko katikati ya watu
Hebu weka password.
Simu ni yangu
wanaume.
Hatujakataa.
na ni personal.
Hakuna mtu amesema simu si yako.
Na nikiamua, nikisema sitakupea, sitakupea. Kuna kitu utanifanyia.
Utanipea nini?
Siwezi kupatia.
Sharon, usitake tushindane nguvu, sawa?
Simu ni yangu. Simu ni yangu.
Hebu leta simu.
Usitake unajua tuko very lenient na wewe.
Hebu niachilie.
Hebu weka password.
Hebu niachilie tafadhali.
Leta simu na uweke password.
Sharon, weka password.
Tuweke password.
Sasa alafu after password.
Weka password.
Wewe weka password upeane simu na iishe
Wewe sawa.
After
Sharon,
hivyo.
Unajua tunakufanya.
password.
tutakupiga kwa hii gari.
Usijaribu. Ukijaribu kunitandika hivi na siwapati.
So unataka tukubembeleze?
Hey, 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 hey.
Hebu weka hiyo password.
Unajua mimi nasikia kama kichwa changu inachemuka.
Unajua tunajua na kesi inakaa aje wewe.
Hey, hey, hey.
Hebu weka password ama nikuje hapo.
Nimesahau password.
Ah.
Umesahau.
Hey, hey, Jesus.
Umesahau?
Au unataka viboko wewe.
Mnataka aje na maisha yangu nyinyi?
Weka password.
Ni nini mnataka na maisha yangu shwali?
Nani akina nani?
Nyinyi.
Naona mnapeana mtoto wenyewe hivi bure bure hapa alafu
Basi nali kutuma mchukue mtoto huyu.
Hakuna mtoto yote tumechukua. Hakuna.
Si tuchukue huyu mama na tutupe na huko kwa mitaro huko akufie huko.
tuwekee password hapa.
Kama hataki hawezi ongea.
Huyu ataozea jela.
Pia wengi wako na wameoza na wana survive.
Huyu
Sharon, usitake tukufanyie kitu yenye utaregret kwa
hebu weka password tusisumbuane na wewe. Tutakufanyia vibaya sana.
Peana hiyo simu na ushaweka, kaa ushaweka password.
maisha yako. Usitake tukufanyie.
Peana hiyo simu kaa ushaweka password.
Shika.
Ameweka?
Ungekosa kuweka.
Sasa unajifanya na ungeweka tu. Na unatuwestia time for no reason.
Ungekosa kuweka.
Msikae mnani threaten mimi tafadhali.
Wewe usituletee na wewe hapa.
Na usiniongeleshe vibaya.
Shauri yako. Na mimi hata mimi ndio nitakuwa wa kwanza kukutandika hapa.
Hey. He. Sio venyu. Jaribu.
Kuna bahati. That's why nilijua tu tukifika studio wewe. Wewe haki ya Mungu wewe.
Na usikae kama unataka kunipoint tafadhali.
Yaani wewe msichana hii kiburi umetoa wapi?
Hivyo ndo niko.
You look like nothing na ni kiburi uko nayo.
Ndio mtu.
Umesave aje Dr. Baraza?
Uangalie. Unataka kujifanya unaangalia, si uangalie.
Unatuchezea wewe.
Hey. Surely. Hivi ndio mnaishi Nairobi?
Unatuchezea.
Is this how you are staying in this Nairobi? With dirty businesses all round. Killing people, abducting.
Sharon, uko na familia?
Niko na familia.
Nataka kuwapigie simu waambie utawaona tena, sawa?
Nipigie nani sasa?
Hiyo familia yako.
Hiyo si ni kuweka wakuwe na uoga.
Waambie wewe anza kuomba maombi yako ya mwisho saa hii.
Usikie kama unataka kunithreaten.
Wewe sema na kudhreaten.
Hiyo threat utaiona live now. Si hata threat sasa, actions. Live.
Nadhani nakuogopa.
Hakuna mtu amesema uogope mtu. Umesikia tukisema tuogope?
Huyu anaongeaje huyu?
Ongea venye unasikia.
Nitachukua hizo vitu za wazungu wamekufa wakizikwa kwa kichwa yako, nitavuruta zote zitoke. Na
Utaniambia kama hapa kuna shilingi yako moja.
maybe mwenye anakufanyia hizo zote pia ni gaidi ka wewe.
Usijaribu kukaa unaongea vibaya.
Na usiniangalie mimi. Mimi usiniangalie na usiniongeleshe venye nafikiria.
Juu utafanya nini?
Usiniangalie tafadhali. Juu what you are doing with my life sahi, what you are doing with my life sahi, nyinyi, and you know it.
Ujaribu hiyo mkono wako kunigonga. Your life na, nani? Nani?
Me and you, mimi na wewe tunajua vizuri what's going on. Na sahi una pretend hapa.
Mimi nakujua, si nimekujulia hapa.
Unaweza nijua sahi, najua. Unaweza kosa kunijua, lakini ile act mmefanya imenidhuru.
Hiyo ni shida yako. Juu mimi najua kuna kitu kama hiyo.
Kuna kitu kama gani?
Hiyo ati maneno ya mtoto, mimi sijui mtoto yoyote.
Naona hadi mnaongea na Dr. Jennifer.
Leo utajua.
Who is Dr. Jennifer?
Ni rafiki yangu.
Kwako? Kwa hivyo unamjua?
Namjua na mimi na sina kwambia uko nafanyanga kazi huko.
Jennifer, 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 Jennifer. Ni rafiki yako? Okay.
Sikia venye alikuwa anamwambia, unataka kuniambia ni rafiki yako. Wewe na Dr.
Ni rafiki yangu.
Jennifer
Maneno ya simu yangu unaichukua ya nini? Hebu leta hiyo simu.
nitakupiga kofi next ukishika hii simu, sawa?
Leta hiyo simu.
Hebu nishikie huyu mtu. Hebu nishikie huyu.
Usijaribu.
We, ebu kaa pole pole hapa. Hatuta joke na wewe sasa. We won't joke with you now. Is either you jifanye mjinga, kaa pole pole, utoke hapa na amani, utoke hapa ukiwa uhai.
Jifanya mjinga na hakuna.
Tafadhali.
Juu unataka sasa kuniua.
Hizo mikono zake zitaweka chini sana.
Juu you are planning nini? You are planning some people's death wakati wako uhai. Wewe ukitajiwa mambo na kifo na unaona ni kama wewe ndio important sana kwa hii maisha. Acha kunipima akili wewe madam.
I hope ako kwa hiyo ward yenye iko karibu na mlango. Yaani hata mtoto akuwa ICU, alikuwa kwa ward. I hope mmemweka kwa hiyo ward yenye iko karibu na mlango, kwa sababu hatutaki kuingia na huko ndani, inaweza leta fracas.
Yaani
Jennifer akamwambia kila kitu ilishapangwa, nilishaambiwa na Dr. Baraza na ni nyinyi nasubiria, kwani mko wapi? Akamwambia okay, kama ushapanga kuna mwenye nangojea ana come to come na yeye. Akamwambia no problem. Ehe. Huo ni rafiki. So umesema ni rafiki?
sasa umesikia hizo statements zinatoka aje?
Endelea kuangalia hizo message.
Ile ni simu ya nani?
Tusikie mwingine.
Whose phone is that?
Wewe umeona ni ya nani?
Angalia hii kitu shwali. Hii record omera hii.
Sikia venye alikuwa anaongea Joy, kuna mtu anaitwa Joyce alikuwa anamwambia hello dear, hapa kuna kazi imetokea, utakula hii pesa, ni kazi ya haraka haraka.
Usiniongeleshe kabilizo zako.
Joyce akamwambia aki mam, saa hii naye niko na job ingine yenye nafaa kuenda kufanya pale Pumwani. Akamwambia ah, achana na hiyo, hii haina do, hii yenye nakuitia, imagine kuna iko na maziwa kubwa, we come. Akamwambia, akamuuliza ni ile kazi yetu ama? Ni Joyce anamuuliza ni ile kazi yetu ama? Akamwambia ya ni the same kazi. Joyce akamwambia mimi kuna contract nimeshika ya mzungu na anataka mtoi, so na kuna deal yenye lazima nipige nipate hiyo do, na hiyo do inaweza toa pesa kubwa. Akamwambia sawa. Joyce akamwambia si ujaribu mtu anaitwa Brian. Ah, si ujaribu Brian. Akamwambia ah, Brian sitakangi kuwork na yeye juu anakuanga na mambo mingi, huwa analeta feelings kwa kazi. Akamwambia ah, so wewe tafuta mwingine.
Yaani mnachukuanga ni watoto kwa hosi na mnauza.
Hiyo ni biashara gani hiyo unasema? Okay.
Mnachukua. Meaning hawa watoto wanapotenga kwa mahosi, mama anazaa vizuri, anazaa vizuri, akikuja anapata mtoto hakuna. Ati amepewa ya hizo ni messages gani zimesomwa hapo?
Umeona mtu amemchukua.
Hizo ni text gani zimesomwa hapo unapinga hapa mdomo? Mimi what I need is my kid. Hizo zingine ni zenu, sitaki hata kuingililia.
Tuletee mtoto tuachane na wewe.
Mi sijui kwenye yako.
Tuambie mtoto ako wapi, wewe utoke hata saa hii uende
Ama utuambie kwenye yako tuachane na wewe.
Sijui kwenye yako.
Haya.
Tutakuachilia for free.
Sijui kwenye yako huo mtoto.
Madam, why do you want to ruin your life in this style? Why do you want to end your life in this style? Can you just be frank and tell us the fact, the truth that you know about this case?
Usiulize, usimpigie basi huyo Dr. Jennifer.
Ati tupigie Dr. Jennifer.
Achana, huyu acha aongee venye anaongea kama matako yake hapa. Utajua hujui. So who is this Brian?
Brian rafiki yangu.
Huyu ndio boyfriend yako ulikuwa unasema unamngojea? Ha? Sikia the message yeye na Brian.
So hiyo mlikuwa mnamgoja muende mumuue nani? Ama muende muibe mtoto mgani muende muuze?
Sikia message. Hi dear, Baraza, hi dear, Baraza alikulipa juu mimi bado hajanipea do. Brian akamwambia, ya, mimi alinipea kiasi but bado hajanimalizia. Akamwambia, mimi nampigia sahii simu hashiki. Sijui ni nini mbaya, sijui ametugeuka ama mimi naweza enda kwa hiyo hospitali yake na nivuruge vibaya sana. Juu alitupea kazi, juu tulifanya kazi na ni kama anatuosha. Brian akamjibu, but si Baraza alikuwa atoe pesa, si mwenye alikuwa atoe pesa alitoa pesa na akalipa Baraza, in which Baraza alifaa kukupea share yako. Akamwambia ya, na bado hajanipatia, so nashindwa why hajanilipa. Brian akamwambia uko wapi dear, ni come tuende kwa Baraza tu tuone kama tutasort hii story. Akamwambia mimi niko tu home, we come na kungojea. Brian akamwambia okay, no problem, but kumbuka usiwahi toa hii story juu usiende na kierere juu mambo inaweza haribika. Ukienda kumleta juu hospitalini, unajua tuna risk maisha yetu na maisha yetu yote itakuwa at risk.
Hey.
So be very cool. Na unajua wenye wako behind this thing, they are tycoons. Huyu akamwambia me I don't care, nilifanya kazi na pesa yangu lazima nipatie. So I don't care kama jina yangu itaharibika. Already jina yangu si mzuri na si mara ya kwanza kufanya hii kazi, najua kudeal na watu kama hawa. Brian akamwambia dear, tulia, acha ni kama nikutulize. Akamwambia ni sawa, lakini wewe usilete mapenzi hapa, mimi niko haja na pesa. Brian akamwambia ni sawa sawa, acha ni kamba si nikugawie hii yenye nilipewa kidogo. Brian akamuuliza kwani ulifaa kupewa ngapi yenye hajakupea, anaona ugumu ya kukupea. The lady akamwambia kwani wewe hujui, kwani wewe ulikuwa upewe ngapi? Brian akamwambia si unajua mimi yangu ni tofauti na yako juu mimi na deal na wakubwa direct. Wewe unajua ulikuwa under Baraza. Huyu akamwambia yeah, despite niko under Baraza, mimi nilikuwa nilipwe 70,000 for that work. Huyu akamwambia hey, 70 yote, kwani Baraza anakulipa aje vizuri? Yaani wewe hata kuna kazi kubwa ulifanya na upewe 70. Akamwambia yeah, ni 70, kwani yako ilikuwa ngapi? Akamwambia nitakwambia nikifika.
Madam, unasikia hizo? Unasikia hizo? Nyinyi mnajifanya kufanya kazi hosi ati mara kufagia mara kutumwa, kumbe unatumwa kuuza watoto. So mtoto wangu mgonjwa mnapeleka kuuza wapi? Ama mnauzanga hadi maiti?
Sikia, si Brian anamwambia but si wewe unafanya kazi huko, si ni kama atakulipa na mshahara. Huyu dema akamjibu, nani alikwambia mimi nafanya kazi huko? Mimi Baraza huwa ananiita deal kama hizo zikitokea. Mimi si mfanyikazi wake na huwa sifanyi kazi hapo.
Sikia sasa, sikia sasa.
Mimi ni biashara, mimi hukua. Kwani unasahau kazi yetu? Mimi huwa sifanyi hapo kazi, ni kuficha white. Akamwambia okay, okay, no problem, but mimi nilishalipwa na my boss mwenye alini connect. Akamwambia ni sawa, but make sure, but at least hakikisha umekaa tuende. Hii ni jina gani?
Kwani hujui kusoma?
Tuende tumdinglo. Tuende tumdinglo Baraza before jioni. Akamwambia sawa na Nakuja. Kumdinglo ni nini? Kumua? Ama kumdinglo ni? Huh? Kwa hivyo umepigia baraza? Umemtafuta? Mimi nauliza huyu mtoto ako wapi?
Mtoto ako wapi madam?
Mtu anaweza jua hiyo mwenye pale mtoto wako ni Brian.
Ah, naona unaanza kufunguka.
So saa hii sasa ushajua.
Naona ameanza kufunguka. Hebu Kiboko, weka hii simu huko.
Madam, I need my child.
Na uzime location.
Nataka mtoto wangu.
Nilikwambia hujui, hakuna mambo unajua.
Na uzime location.
Nataka mtoto wangu. Sitaki mchezo na wewe. Wallahi mbele ya Mungu sitaki mchezo na wewe. Hii maneno mmenifanya, maneno.
Kama kwenye utatoa mtoto wako labda uulize Brian. Mi yangu tu ilikuwa tu nifanye biashara na ni hivyo.
Kwa hivyo ulifanya biashara.
Wewe sasa ulifanya biashara.
Na sikulipwa.
Na saa hii mbona mwanzo mwanzo ulikuwa unatupima akili
Mbona ulikuwa unasema hata umjui?
Kwa hivyo mlifanya biashara. Mlifanya aje hiyo biashara?
Tulichukua mtoto ni Brian ndo alimchukua tukapatia mtu kwa gari. Hata hatujui nani tulipea.
Acha kunipima. Tuambie ukweli, ilikuwa aje, ikakuaje, ikakuaje? Mlimchukua aje? Si mtoto alikuwa ICU?
kwa ward.
Mkamtoa kwa ICU mkamweka kwa ward. Alafu
Si tukazima ma CCTV, tukamuingiza kwa gari. Sasa sijui kwenye alipelekwa.
Nani alimuingiza kwa, nani alikuja na gari?
Sijui hiyo gari ilikuwa nani. Sisi tu tulichukua tu tukapeana.
Na mbona unatuambia Brian anaweza jua?
Yeye ndo anaweza jua dunia ndo alikuwa anaongea naye nao. Mi ilikuwa tu nimtoe, nimpatie apatiane.
Okay. So unajifanyanga kufanya kazi huko, kumbe si kazi. Ni kupotea, kuchukua watoto wa wenyewe na kusafirisha, kutochukua watoto wenyewe na kusafirisha.
Umechukua wangapi?
Ni huo tu mmoja mi nilipatiwa hiyo deal.
But sinaona mkiongea sijui na huo dem, sijui anaitwa nani.
Mnafanyanga.
Mnafanyanga.
Hiyo pia mnafanyanga kwa hiyo hosi ama hosi zingine? Madam ongea.
Kwa hiyo si
Kwa hivyo ni biashara mnafanyanga.
Mimi hizo zingine sitaki kujua. What I need is my child. That thing pains me a lot.
sasa sijui kwenye yako.
Inaninyima usingizi. Inaninyima usingizi. I have not eaten for several days just because of the child wangu mwenye mna why you making my child to suffer? Mtoto ni mgonjwa na bado mnamtesa, mnamzungusha. We hata na wewe umesema uko na familia, uko na watoto. We can you think you are doing a wrong thing to an innocent child?
Mi ni biashara nilikuwa nafanya.
No, uko busy na pesa sana kuliko maisha wengine. So wewe pia maisha yako inaisha leo, tuone kama ile hasara naenda hata wewe utaenda.
So nikuulize,
Or else uende kwa jela na uozee huko.
hii biashara mko partner na nani? Iko wewe na nani na nani na nani?
Dr. Baraza na Dr. Jennifer
Sasa ni wewe, Dr. Jennifer, Dr.
na Brian.
Baraza na Brian.
Na Brian.
So who is the broker here? Na who is the, huwa mnachukua mtoto mnauzia, mnapea nani na ama mnauzia nani?
Sasa mi sijui au mi tu kazi yangu ni kuchukua na wapatia au sijui sasa pale upeleka.
Wewe huwa unapea nani? Hiyo ndio nataka kujua. Huwa unapea nani?
Napatianga Brian.
Brian ndio huwa unapea mtoto.
Lakini sasa mtu tunafanyanga hiyo deal na yeye sana sana ni Dr. Jennifer. Juu huko ndo mimi nilikuwa na huko kwa hospitali. Sasa Brian yeye tunampea.
Kwa hivyo Dr. Jennifer mna deal, anawapea connection ya kuchukua mtoto, then huwa unapea Brian.
Sasa sijui kama Brian aupatia, sasa sijui anapatianga nani.
Sasa nani huwa anakulipa? Dr. Jennifer, Dr. Baraza?
Dr. Baraza ndo anafaa kunilipa.
Yeye huwa anahusikaje? Yeye huwa ndiye anatumiwanga pesa?
Yeye ndo anatumua. Nikae ndo ana connect.
Okay. Umeifanya kwa miaka ngapi?
Karibu miaka 5.
5, 5.
Na madamu uonangi hiyo kitu ni kitu ni riski na ni kitu mbaya. We jifanye tu mtoto, hata we mtoto wako apotee tu from nowhere. Apotee tu hata direction ya kuja home. Huwezi kaa even a minute kufikiria mtoto wako hayuko. Unaweza zungukwa sana kutafuta mtoto. Lakini wewe unapoteza hadi unachukua ujue hata zinapeleka wapi, wewe unachukua tu.
So as a mother huwezi kuwa na hiyo uchungu.
Huwezi kuwa na hiyo uchungu.
Ukichukua mtoto unapeana hadi yes you know.
Mwenye unapea si mamake ama babake.
Najua ina pain lakini sasa ni biashara. Mi hata saa ingine
Wewe uko haja na pesa.
Na sasa juu utaenda jela, hiyo biashara utaifanya tena?
Siwezi juu sasa mnanishika nitafanya nini?
So for 5 good years. Nataka kuongea utaje kila mtu juu hakuna je mzigo ikulalie peke yako. So unaona kiburi yako imeisha.
Si nimewataja.
Taja hata wenye hatujui.
Tutajie tu wote.
Tutajie tu wenye hatujui.
Najua despite hata kama unapeanga Brian, najua kama umeifanya for 5 years ushasikia kivumbi, uvumbi.
Mwenye unajua.
Huwa akichukua anapelekea tycoon fulani ama mzungu fulani ama mtu fulani. Hiyo tu ndio tunataka kujua. Huwa wanasafirisha.
Sikianga tu wanazisafirisha huko kama nini kunaitwa je China.
Mtoto anasafirishwa China.
Kama yeye ma country mingi mingi.
Alafu anafanyiwa aje? Anauliwa ama mnafanya nini? Is it?
Sasa mimi hapo sijui.
Tuende kwa Kohodo, tuende studio, tuende studio. That's why niliwaambia guys, si must tufike studio. Juu nilijua, najua client nilipiga hesabu, mimi ni mjanja, wangeingia wapatane na Jennifer wangeongea.
Waonane na macho, wapigane na wapeane ma signals.
Hawangeongea. Unaona ameongea, juu Jennifer yuko hapa.
Msalimie.
You understand? Tuende kwa studio tupate Jennifer. Huo Brian alikuwa akuje, si ndio?
Unaongea, ongea, ongea.
Mlikuwa mmeet na yeye. Nataka umpigie simu. Umwambie uko mali fulani fulani akuje. Sawa sawa? Kenye utamwambia ni mimi nitakuambia. Location ni mimi nitakutumia, nitakupea. Sawa sawa?
Sawa.
Nataka kumwambia ni biashara imeingiana. Kata hiyo kitu director. For 5 good years ukiuza mtoto.
Watoto wa wenyewe.
Shit.
Mnauzanga per month ama mnauzanga wakati deal imeingia ndo mnapiga?
Hi guys, welcome to Pasta Group Limited. Of course, the home of most affordable, quality, solar hybrid system, CCTV cameras, electric fences, all your house wiring needs. Remember, it's only at Pasta Group Limited where we have open payment plans. You just need to come, you give us a call, we sit down, we make an agreement, and of course you achieve your life goals. Remember to call us through this number down below so that we can always be ready to serve you. Remember, it's Pasta Group Limited. Weka solar, achana na stima.